Baba, siku hizi bila pesa kuna mahaba, japo sawa na kaba, leta hata kiruchu kwangu si haba. Oh baba, siku hizi bila pesa kuna mahaba, japo sawa na kaba, leta hata kiruchu kwangu si haba. Mi mwenye mzuri kama nini, nahitaji manyenyekeo.
Kuna msemo usemao kila jambo lina ugumu wake. AyoTV na millardayo.com inakukutanisha na mwanadada msanii wa Bongo Flava Kim0ti, umri wake ni miaka 24, ambaye makazi yake kwa sasa ni Kigoma.
Undi nimenasa 2 by 2, wawili wawili yani shika huku kachili kachili yani 2 by 2, wawili wawili yani.
Pamoja na urembo alionao na kukaza kimziki, huku akitamani siku moja awe star mkubwa. Yeye anasema bado vitu vingi vinamkwamisha. Amekuwa ni mtu wa kukata tamaa kwa sababu kila anayemfuata na kumuomba msaada wa kumuinua kimziki inakuwa ngumu, kwa sababu wanataka wawe kwenye uhusiano wa kimapenzi kwanza ndiyo aweze kusaidiwa.
Sijawahi, na ndio maana nafeli, na ndio maana bado niko hapa. Sijawahi kukubali. Nadhani ningekuwa labda nakubali, maybe ningekuwa nimefika sehemu, lakini siwezi, sijawahi na sipendi kabisa.
Ungana na mimi AllyDreamz TZA, ripota wa mkoa wa Kigoma, mwanzo mpaka mwisho, akielezea mikasa hii inayomkuta na kipaji chake cha kuimba.
Everybody, oh no, oh no. Everybody say oh no. Cheza migando kama hautaki, jipinde kama unakanda chapati, basi lizungushe hadi kwenye bati, mwanga giza kote basi cheza taratibu tibu, usijepata ajali.
Mi kwa majina yangu naitwa Otilia Gideon Mbena, but kwa jina la kisanii naitwa Kim0ti.
Tueleze Kim0ti ni nani kwa Watanzania ambao hawakufahamu. Tumeona kwamba wewe ni msanii ambaye ni msanii mdogo underground ambaye hujajulikana sana Tanzania pamoja na nchi nyingine. Tueleze sasa historia yako ya kimziki. Kim0ti ni nani, anatoka wapi?
Okay, kwanza niseme mi nimetokea Ruvuma, ndo nilikozaliwa. Kuna sehemu moja inaitwa Nyasa, nimeishi Songea sana, pia nimeishi Kigoma kwa muda mrefu. Safari yangu ya mziki ilianzia Dar es Salaam, nakumbuka. Hivyo kwa mdogo mdogo hivi nilikuwa kipindi kile nafanya fanya na kina Manginja, kama unajua Manginja, kina Momba, Most Record ilikuwa ya Shebs. Nilikuwa nafanya pale, lakini bahati nzuri, unajua mziki una mambo mengi, una vitu vingi. Kwa hiyo nilitoka pale nikarudi Ruvuma, Ruvuma napo nilifanya fanya, baadaye nikaondoka tena, nikaja tena Kigoma. Kwa hiyo kwa Kigoma nashukuru Mungu, naona mambo yanaenda, nafanya kidogo inalizisha, nafika sehemu fulani.
Kigoma ulikuja kwa ajili ya kufanya mziki au kuna kingine ambacho unafanya tofauti na mziki, kwa sababu umesema umetoka mkoa mwingine na umekuja Kigoma, au na ndugu?
Okay, Kigoma kuna ndugu yangu, nilikuja kwa mamangu mdogo, lakini baada ya kuona yani ndugu zangu walikuwa Oti, mbona unapenda penda kuimba hivi, sijui nini, mbona unaimba? Ngoja kuna sehemu inaitwa BMG wanafanya cover, twende nikupeleke. Unajua, nikasema hivi kweli, twende aisee. Kwa hiyo safari yangu ya muziki ya Kigoma nilikuja tu kutembea, lakini baada ya ndugu kuona baada ya kuniambia kwamba kuna sehemu wanafanya muziki, walinipeleka. Ndio nilipoanza safari yangu ya kufanya cover BMG. Hivyo.
Okay, ngoma gani ambayo umefanya? Tuanzie kwanza, tueleze cover ambazo umezifanya zikahiti wakazipenda watu, baadaye utueleze ngoma za kwako mwenyewe ambazo umezifanya zinafanya vizuri kwenye channel yako.
Okay, kwenye cover nimefanya fanya cover nyingi, lakini cover ambayo nimeona ilienda hata Harmonize alipost watu, ilikuwa ni Uno. Nadhani Uno ndo ilikuwa cover ambayo watu wengi walinipigia simu, watu wengi iliwafikia hivyo, lakini nimefanya cover nyingi.
La kingoni la Kichaga, wengine hadi wenye pombe ndo nalimwaga. Umbo la wima wima linatokea Kongo, sindo lile Gwajima alimwagia kondo.
Ngoma yako mwenyewe?
Nimefanya ngoma yangu ndio sasa hivi ina mwezi. Inaitwa 2 by 2, na pia nashukuru kwa kwanza sio kitu kidogo.
Yaani watu wamenipokea, subscribers wanaongezeka, viewers wanapanda, kwa hiyo ninashukuru kwa mapokezi yao.
Tueleze hizo changamoto sasa ambazo zinakukumba kwamba wewe ni msanii mkubwa, tumeona hapa Kigoma na unafanya cover, bado Watanzania hawajakufahamu na nchi nyingine. Lakini sasa tuambie wewe ni mrembo pia, lakini kuna changamoto ambazo zinaweza kukukuta na kwenye muziki ukawa unakata tamaa kuendelea na muziki. Tueleze kwa ufupi.
Okay. Changamoto zipo kweli. Kwa mfano unakuta wakati mwingine unaweza kukutana na mtu akakwambia, mimi napenda unachokifanya, mimi nina uwezo wa kukusaidia, nina uwezo wa kukumanage, nina uwezo wa kukuongoza hapa, mimi najuana na mtu fulani na mtu fulani. Ukasema labda kweli huyo mtu. Kwa hiyo unakuta unaenda afu mwisho wa siku anaanza kukutaka kivingine tena, yaani tofauti na vile ambavyo ulikuwa unatarajia. Umeona? Kwa hiyo changamoto zipo kiukweli sana.
Anakuwa anakutakaje?
Nadhani umeelewa yaani kikubwa ni kimapenzi unajua. Mtu akwambia, mimi unajua naweza lakini unajua nakupenda. Kukupenda kwangu tofauti na hii kazi ya muziki. Lakini mtu kama una akili unajua kabisa. Kwa nini asifanye kwanza kile ambacho amekuitia, alafu swala la mapenzi lije baadaye. Kwa hiyo mtu mwenye akili kama mimi ambaye najua kabisa huyu mtu ameingizia hiki kitu hapa sasa hivi, wakati hata kile alichoniitia hakijafanyika, basi hakuna kitu ambacho kinaweza kufanyika.
Hii ilishakutokea mara ngapi labda wanaume kukutaka kimapenzi ili waweze kukusaidia utoboe kuwa star?
Nimenitukia mara nyingi na sio Kigoma tu. Mwanzo nilikwambia kwamba mimi nimepitia mikoa tofauti tofauti kidogo. Kwa hiyo sehemu nyingi ambazo nimepita ilikuwa hivyo. Da, ukienda kwa producer hivyo. Mimi hivyo unapenda muziki, mimi naweza kukufanya ukawa mkubwa lakini tufanye hivyo, unajua. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Na tuzungumzie sasa watu gani ambao sana wanakuhitaji ili waweze kukusaidia, ututajie makundi la kama maproducer au wafanyakazi na vitu vingine.
Ni wote tu, utakuja kwa producer atasema hivi, utakuja kwa labda watu ambao wanakuambia wanakumanage, watakuja huku. Yaani ni wote kwa ujumla. Yes.
Na ushawahi kumkubalia hata mmoja? Kwa sababu ukizungumzia watu wengi washakufuata hivyo, tueleze sasa kama ushawahi kuwakubalia au ulikuwa unawapa majibu gani wakikuhitaji hivyo?
Sijawahi, na ndio maana nafeli, na ndio maana bado niko hapa. Sijawahi kukubali. Nadhani ningekuwa labda nakubali, maybe ningekuwa nimefika sehemu, lakini siwezi, sijawahi na sipendi kabisa.
Wanakuambia watakupa nini baada ya kukubali wewe, watakupa nini?
Kikubwa mtu anakuambia mimi nina connection nyingi, nitakufikisha pale unapoenda, nitakufikisha. Yaani kikubwa ni ile mtu anakuahidi, anakupromise kwamba lazima ufike sehemu, nitauinua muziki wako, nitawekeza kwenye muziki wako, nitafanya hivi. Kwa hiyo hivyo. Ni ile tu ahadi kubwa inakuwa ni kwamba nitakusogeza, nitakupandisha, nitakusimamisha hivyo.
Umekuwa kwa muda mrefu unalilia kwamba unahitaji management, mtu wa kukusimamia. Hizi fursa zinatokea. Wewe sasa unawaza nini? Si unaona kama utasugua sana kukaa benchi au nini?
Aisee Ali, acha tu nisugue mwanangu, acha tu nisugue kiukweli. Acha nisugue, siwezi. Sipendi. Labda kama mtu, yani at least mtu labda anakuwa ili uamini kweli anakupenda au anataka kusaidie, ila ana kitu kingine tofauti na kile ambacho anataka kukusaidia wewe, basi aanze kwanza mapenzi. Anakuja nakupenda, yani kabla ya chochote, kabla ya kusema eti muziki wako sijui nini nini nitakupandisha nitakufanyaje, yani aanze tu kukutongoza, kikubali hivyo, mwisho wa siku mnaenda afu anakuambia mbona hiki kitu mimi naweza kusaidia. Nadhani hiyo ingekuwa vizuri zaidi. Lakini kuliko ile mtu anatumia nafasi ya kuapproach kile unachokifanya, yani anakitongoza kile kitu ambacho unakifanya wewe, ili mradi baadaye aje afanye kitu fulani, alafu akishafanya anasepa.
Sasa hivi una umri gani, miaka yako?
Tarehe 26 nitimize miaka 24. Yes.
Na uko katika mahusiano?
Aya, niko kwenye mahusiano ndio.
Sasa kipindi hao wanaume wanakufuata ili waweze kukusaidia katika music, unawaeleza kwamba mimi na mtu wangu,
Sana, sijawahi kuacha. Yaani mimi ni mtu ambaye nikiwa na mahusiano na naona kabisa mahusiano yangu yamesimama, nasema
na mtu wako yuko Kigoma au yuko mbali na Kigoma?
yupo hapa hapa Kigoma.
Kwanza niseme kwa upande wa mastaa kidogo, alikuja Barnaba hapa na alitoa ahadi kwamba Oti utakuja Dar ufanye korabo mbili, na hiyo haikuwa kwa, hakuongea kiusili, hakuongea kwangu mimi tu peke yangu, aliongea mbele za watu, aliongea mbele ya Msabaha, umeona? Na alishasema uje next week, uje utafikia nyumbani, utakaa nyumbani, utafanya hivyo ukimaliza, umeona? Na hapo alitoa ahadi nyingine kwamba mimi, alisema kwamba ana wasanii wengine, ana wasanii wake. Kwa hiyo mimi pia nitakuwa ndani ya wasanii wake, umeona? Lakini matokeo yake alivyoondoka akaja Dar, nikawa namtumia message, nampigia, nikimpigia hapokei, nikimtumia message pia hajibu, akiamua anajibu, status zangu anaona, lakini ikawa baadaye kama namletea usumbufu, umeona? Kwa hiyo hivyo vitu jamani vinatukatisha tamaa, sio vizuri.
Kwamba alikupa ahadi ya uongo.
Alitoa ahadi ya uongo. Kama mtu huna uwezo wa kumsaidia mtu na unaona kabisa labda huyu anafanya kitu fulani lakini sijakipenda au siwezi kufanya au basi usitoe ahadi, usimwambie mtu. Kuna watu wanatunza ahadi. Mimi ninatunza ahadi. Yaani ahadi ya Barnaba naweza kuambia nikiitunza, yaani sijui, siwezi kusahau. Siwezi kusahau. Unajua wewe ni Barnaba ni star. Anapokuahidi mtu kama mimi underground, mimi yani naona kama Mungu umefanya nini? Yaani ile unajua unakuwa na shauku, huwezi kusahau kitu kama hicho. Kwa hiyo sio vizuri, mimi sijapenda. Kama ataangalia hii interview ajue kabisa Kim hajapenda. Kama angeona kwamba hawezi kunisaidia, hawezi kufanya kitu chochote, angeniambia tu. Ila sio vizuri, asifanye tena sehemu nyingine.
Tupe kwanza vocal, tumeongea muda mrefu sana, nataka tusikie sauti yako ukiwa unaimba. Sijui kama utatuimbia cover au pia kama utafanya nyimbo yako. Hebu Watanzania sasa wakusikie kipaji chako ambacho unafanya.
Okay, mimi hapa nitaimba nyimbo yangu ya 2x2 kidogo. Okay. Oh, oh, oh. Oh, baby, put it on, put it on. Nishike kushika spidi baby ni pera. Giza washata, tonesha jera. Pita kila kona kwako gundi ni menas. Baby, put it down, put it down. Nishike kushika spidi baby ni pera. Giza washata, tonesha jera. Pita kila kona kwako gundi ni menasa. Oh, mimi na wewe. Like that.
Okay, kipaji chako nakiamini sana sasa hivi kwamba una uwezo mzuri wa kuimba. Sasa Watanzania ambao labda wanakuangalia sasa hivi katika AyoTV kutokea Kigoma, unawaomba nini wenye uwezo ili waweze kukupa support hasa ili uweze kupanda juu kimuziki?
Kiukweli wale ambao wako juu, kiukweli ninaomba tu kama wana uwezo wa kunisaidia. Najua wana uwezo wa kunisaidia, sio kifedha tu au mtu lazima akupe hela ufanyeje, no. Ukiona kwamba nani Kim0ti labda na kitu fulani, nimemsikiza na kitu fulani, basi ngoja naweza kumpitisha njia hii, naweza kumsaidia kwa kitu fulani. Kwa hiyo msaada wao unahitajika kwangu.
Wanakupataje sasa?
Instagram natumia OTTZ, utanipata. Alafu Facebook natumia Kim0ti. YouTube ukitaka kuangalia nyimbo zangu napatikana kwa jina la Kim0ti. Hivyo.
Tupe cover ya mwisho, labda unafanya cover, unafanya na ngoma zako. Tupe cover moja tu tusikie mavoko.
Oh baba, siku hizi bila pesa kuna mahaba. Japo sawa na kaba, leta hata kiruchu kwangu si haba. Oh baba, siku hizi bila pesa kuna mahaba. Japo sawa na kaba, leta hata kiduchu kwangu si haba. Mi mwenye mzuri kama nini, nahitaji manyenyekeo. Yani mi mzuri kama nini, nahitaji matunzo. Mwanaume gani unalingia jina, nyumba huna we hata kiwanja huna, gari huna hata pikipiki huna, baba utaniweza wapi?
Tutarajie kwamba sasa hivi una ngoma gani ambazo ni za kwako kuachilia mbali cover?
Nina official nayo moja, lakini muda sio mrefu nitaachia nyingine.
Hayo yalikuwa ni mahojiano ya msanii kutokea Kigoma anaitwa Kim0ti. Tumepiga naye story na ameeleza changamoto ambazo zinamkumba. Yeye anatamani kuwa star lakini kuna vikwazo ambavyo vinamkumba.
Ndio vinamkatisha tamaa. Hii ni AyoTV kutokea Kigoma, na kama una uwezo wa kuweza kumsaidia, ametaja mitandao yake ambayo inapatikana kwenye Instagram, Facebook na YouTube. Unaweza kumcheki mkaweza kuongea vizuri. Kutokea Kigoma, jina langu naitwa AllyDreamz TZA, ripota wa AyoTV.